Al-Imam al-Bukhari kama tulivyosema amezaliwa katika mji wa Bukhara, na alizaliwa siku ya Ijumaa baada ya salati al-Jumaa mwaka wa 194 Hijria, mwaka wa 194 Hijria, radhiyallahu anhu wa arda. Al-Imam al-Bukhari alisoma, taban babake alifariki akiwa yeye ni mdogo, hakupata bahati ya kusomeshwa na babake wala kulelewa na babake, lakini kwa kuwa alipata mama wa kisawasawa, Al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu akasomeshwa na mamake. Mamake akatia bidii katika kumpa elimu, akapelekwa kwa mashekhe mbalimbali, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempa inaya, alikuwa tayari ashapigwa tochi kwa lugha ya sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tayari yuko katika inaya na hifadhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Imam al-Bukhari. Basi akawa amepewa hifadhi siyo ya kawaida, akapewa akili siyo ya kawaida, akawa anasoma Al-Imam al-Bukhari kwa maulama mbalimbali. Akifika miaka 16 tayari ashakuwa ni mwanachuoni mkubwa, ashahifadhi kitabu cha Abdullah ibn al-Mubarak az-Zuhd, ashahifadhi kitabu cha Waki, ashahifadhi vitabu mbalimbali akiwa na miaka mingapi? 16, radhiyallahu anhu wa arda. Akifika miaka 18, baada yake kwa miaka miwili, anaanza kutunga kitabu chake At-Tarikhul Kabir. At-Tarikhul Kabir ni katika vitabu vya kimaajabu vilotungwa na Al-Imam al-Bukhari, kitabu kikubwa na kitabu kimekusanya mada ilmia, yani elimu iliyomo ndani pale si ya kawaida. Waweza kusema huu bwana aliandika kompyuta ama alikuwa ni mtu wa kawaida kama sisi? Yani vitu vingi na vya kimaajabu, mpaka baadhi ya maulama walikuwa wakiita as-sihrul halal. Anasema ukisikia uchawi ambao kwamba ni halali ndio huu at-Tarikhul Kabir. Yani si kawaida, huu ni uchawi huu, si mtu wa kawaida anaweza kufanya hivyo. As-sihrul halal. Anakitunga akiwa na miaka mingapi? 18. Sisi leo tuna miaka mingapi? Tushafanya nini? Jiulize tu, una miaka mingapi sasa? Mpaka sasa ushafanya nini katika kuhudumikia dini, katika kuhudumikia umma? Miaka 18 mtu anatunga at-Tarikhul Kabir, na hana tarikh kabir peke yake, ana tarikhi tatu, ana Tarikhul Kabir, ana at-Tarikhul Awsat, ana at-Tarikhus Saghir, ana na vitabu vingine ambavyo kwamba tutakuja kuvitaja baadaye. Ana miaka 18 tayari anatunga vitabu kama hivyo al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa ardah. Alizunguka miji mingi sana katika kutafuta elimu. Alikwenda Baghdad, alikwenda Basra, alikwenda Kufa, alikwenda Sham, alikwenda Hijaz, alikwenda miji mbalimbali, bilad ma wara an-nahr, yani pande za kwao huko Bukhara, Samarkanda, zote hizo miji mbalimbali ambayo kwamba ilikuwa imepakata maulama, imebeba maulama. Alikuwa akienda Imam al-Bukhari radhiallahu anhu, akienda akitafuta hadithi, na hakuna hata siku moja aliuza wala alinunua, hajaamiliana kibiashara hata siku moja. Yeye alikuwa nazo pesa ameachiwa na babake kama urathi, lakini kitu alichokuwa kikifanya ni mudharaba, yani nitakupa pesa zifanyie kazi, faida itakayopatikana tutagawanyana, lakini ajishughulishi kabisa huko, alitafaragh na kutafuta nini? Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikafika daraja akisema nimehifadhi hadithi 100,000 sahihi na nimehifadhi hadithi 200,000 zisizokuwa sahihi, yani hadithi 300,000. Na tukisema hadithi 300,000 kwa Imam Bukhari si maneno tu yale ya Mtume matni, na sanadi vile vile wale wapokezi mpaka kwa Mtume. Hadithi 300,000. Hebu niambie, huyu bwana memory yake ilikuwa ni gigabyte ngapi? Ama ni tera? Si giga tena, ni tera pengine. Alikuwa na memory kiasi gani? Sisi tunazo hifadhi hizo sasa. Mtu ukishahifadhi pin yako na password yako basi huwezi tena kuhifadhi tena. Afadhali zamani ilipokuwa sijaja kwa mobile, angalau wahifadhi namba za simu za nyumba 10 kwa ami yako, kwa mjomba wako, kwa nani wako. Lakini sasa imekuja una memory ndani ya simu ushahifadhi, huna habari, hujui tena kuhifadhi, hakuna tena. 300,000 hadithi anazihifadhi al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa ardah. Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempa dhakira, hifdhi isiyokuwa ya kawaida inayopigiwa mfano. Safari moja wanakwenda kusoma kwa muda wa siku 16. Anaeleza mmoja katika wanafunzi wenzake, asema siku 16 tunakwenda kusoma, asema hatumuoni Bukhari akiandika, sisi tuandika, yeye haandiki. Asema siku hiyo tukaja tukamwambia, vipi bwana, mbona wewe huandiki kama tunavyoandika sisi? Akamwambia, hebu nionyesheni mlizozisoma ama mlizoziandika. Asema akakaa al-Imam al-Bukhari akawasomea walizoziandika kutoka kwa kichwa chake mwanzo mpaka mwisho. Asema bali tulikuwa twajikosoa sisi katika tulizoandika kutoka na hifadhi yake. Yani sehemu tulipoteguka katika kuandika twajirekebisha kutoka na nini? Na hifadhi yake. Maelfu na maelfu ya hadithi. Huyu mtu alikuwa na hifadhi gani? Bali inatajwa alipokwenda Baghdad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal alikuwa akimlaumu sana Imam Bukhari, akienda akimwambia, kwa nini wakaa Khurasan wajifunga kule, kwa nini huji Baghdad huko, mji ambao kwamba ndio capital city, ndio kwenye khilafa, ndio kwenye maulama, njoo huko watu wafaidike na elimu yako, kwa nini wajificha kule Khurasan? Alipokwenda watu wakataka kumfanyia mtihani, wakisikia Imam Bukhari bana hifadhi yake si ya kawaida, wakakusanya watu 10, kila mmoja akapewa hadithi 10, lakini akaambiwa zigeuzeni, sanad ya hadithi hii wekeni katika matni ya hadithi hii, na matni ya hadithi hii wekeni katika sanad ya hadithi hii, yani maneno yawekwe mbali na wapokezi, zichanganywe changanywe. Akaanza wa kwanza, hadithi ya kwanza akaisoma hadithi sanadi tofauti na hadithi, maneno matni tofauti. Akamwambia Bukhari, vipi ijue hiyo? Imam Bukhari akamwambia la aarifu, sijui. Akaenda ya pili, sijui. Ya tatu sijui, mpaka akamaliza 10. Akaingia mtu wa pili, ya kwanza sijui, akawa anajibu sijui mpaka hadithi ya 100. Walipomaliza hadithi ya 100, sasa wakiendelea huku katika walohudhuria kumpima Imam Bukhari, wakagawanyika watu sampuli mbili. Sampuli ya kwanza wakasema, huyu bwana onesha shagundua khida tulomfanyia. Wengine wakasema, tumemweza leo, hawezi kutoka hapa, mtego umemshika. Walipomaliza hadithi 100, Imam Bukhari akawaanzia sasa, akamrudia yule wa kwanza, akamwambia wewe umesema hadithi ya kwanza, akamtajia vile alivyoitamka, amepokea fulani kutoka kwa fulani kutoka kwa fulani kwa mtume amesema kadhaa, ni makosa, si sawa. Hadithi hiyo sanadi yake ni hii, anamtajia amepokea fulani kutoka kwa fulani kutoka fulani mpaka kwa mtume. Akaanza ya kwanza, ya pili mpaka 100. Huyu mtu alikuwa na kipawa gani katika kuhifadhi? Ndo anakuja al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani asema ajabu haiko katika kuhifadhi hadithi, kama ni hadithi na sanadi zake ashazihifadhi kitambo. Asema ajabu ipo katika kuhifadhi yale makosa yao. Hadithi 100 kwa makosa yake anzihifadhi zote pale pale, sio kwa mpewa muda, pale pale zinsomwa mbele yake na akazihifadhi. Maana kila akirudia hadithi anaisoma vile kimakosa ilivyosomwa, alafu ndo anasoma kiusawa. Alikuwa na hifdhi sampuli gani mtu kama huyu? Kwa hivyo alikuwa ni ujuba. Kwa hivyo ukimsikia Bukhari alikuwa si mtu wa kawaida, na haki kusifiwa sampuli hiyo. Alikuwa na bidii, amejitolea, akasoma kisawasawa. Wanataja maulama wanasema alikuwa Imam Bukhari hajui kulala kwa uzuri usiku, akijinyosha kidogo, ikimjia khatira, ikija tu masala ya kielimu, anainuka na washata, anayaandika kabla ya kusahau, anarudi tena, mara linamjia masala mengine, yanaweza kumjia masala 20 kwa usiku mmoja. Anainuka na washata, anaandika, anarudi, anainuka, hajui kulala kimfululizo. Sisi twalala kuanzia saa ngapi? Saa 3, saa 4 mpaka alfajiri, alafu tunataka tuinuke asubuhi. Maulama abitu saharana duja watabituhu nauma watabghi ba'da dhaka lihaqi. Ndio Imam Zamakhshari akisema mimi ni keshe usiku mzima nasoma, wewe keshe usiku mzima walala, kisha wataka kuwa sawa na mimi, litakuwa vipi? Alikuwa na bidii. Toka kaenda kafata maulama mbalimbali. Unajua idadi ya maulama aliyosoma kwao, mashekhe zake Imam Bukhari, mashekhe zake asema mwenyewe walifika 1000, na katika riwaya nyingine walifika 1080. Mashekhe wangapi? 1080. Na mashekhe ni mashekhe wa kisawasawa, vigogo, Wakiwemo kina al-Imam Ahmad ibn Hanbal, kina Yahya ibn Ma'in, Ali al-Madini, maulama wakubwa wakubwa wakizungumzwa katika ilmu rijal, wakizungumzwa katika ilmu ya hadithi kunatingishika. Mashekhe 1080. Leo ukiwa na shekhe wako mmoja wa Jiringa hakuna kama wewe, na hutaki kumsikia mwingine yoyote. Maulama walitembea wakasoma, ndo wakapanuka vichwa, ndo wakajua masail tofauti tofauti. Lakini ukijifunga na mmoja, ukisikia lengine wana makosa moja kwa moja. Enda sikiza mbali mbali, soma kwa mashekhe tofauti tofauti ndo upate kupata ilmu. Mashekhe 1080, kati yao kuna wale waliokuwa ni wakubwa wake kiumri na kielimu, kuna wale ambao kwamba walikuwa ni sawa, wamesoma pamoja, yani kuna hadithi zingine yeye hakupata kuzipokea, lakini kuna wale wanafunzi wenzake walizipokea, anakwenda kwao. Hasemi nitakuwaje niende kwa huyu nasoma naye nitajidhalilisha. Hakuna hilo katika elimu. Bali la ajabu zaidi, alikuwa akipokea mpaka kwa wanafunzi wake. Anakuja mwanafunzi kwake kusoma, watoka wapi? Pengine anatoka mji fulani, kule kuna mwanachuoni wa hadithi, mpokea kwake. Naam, nipokeze na mimi kwa mwanafunzi wake. Na ndio maana maulama walikuwa wakisema alim, mwanachuoni hafikii daraja ya kuwa ni mwanachuoni mpaka awe atapokea kutoka kwa wakubwa zake na waliokuwa sawa na yeye na wanafunzi wake waliokuwa chini yake. Huyo ndo anafikia daraja ya kuwa ni alim. Naam. Kwa hivyo al-Imam al-Bukhari radhiallahu anhu alipokea kwa mashekhe wasokuwa na idadi, mashekhe wengi sana, na vile vile alikuwa na wanafunzi wasokuwa na idadi. Maulama wanasema takriban wanafunzi waliosikia Sahih al-Bukhari peke yake kutoka kwa Imam Bukhari ni wanafunzi 90,000, sio 9,000. Wanafunzi 90,000 wamesikia hadithi ama kitabu cha Sahih cha al-Imam al-Bukhari kutoka kwake mwenyewe al-Imam radhiallahu anhu. Wanafunzi wengi sana alikuwa nao, na katika wale wakubwa kabisa mmoja wao ni al-Imam Ibn Khuzaima mwenye kitabu Sahih Ibn Khuzaima, vile vile al-Imam at-Tirmidhi, vile vile al-Imam an-Nasa'i, vile vile al-Imam Ibn Majah na wengine wengi katika ulama mbalimbali wakubwa wakubwa ambao kwamba wanaotambulika na ambao kwamba vitabu vyao ndio vyenye kutegemewa katika hadithi, walikuwa ni wanafunzi wa al-Imam al-Bukhari, na nisimsahau al-Imam Muslim Ibn al-Hajjaj an-Naisaburi mwenye Sahih Muslim, alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wakubwa wa nani? Wa al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo alikuwa na mashekhe wengi, alikuwa vile vile na wanafunzi wengi.